Okay, leo tunaanzia kwenye familia ya Bi Mariam. Familia ya Bi Mariam leo hii Mariam anatolea povu zito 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 sana hii familia na kuambia kwamba rasmi mimi sio dada yenu. Kama mnahisi labda mimi ni dada yenu, basi mama yenu kawadanganya. Jambo lile liwafanya ndugu wale wawili la mama pamoja na Reza washangae sana sana kumuuliza mama, je, ni ya kweli anayosema dada? Kisha mama mtu akasema ndio, ni kweli kabisa. Mama, umewezaje kaa na hii siri kwa muda mrefu? Lakini mama mtu ajaribu kumwambia tafadhali, naomba endelee kukaa kimya. Kwa upande wa pili, bibie alikuja kutembelewa na huyu mheshimiwa, ila akamwambia ni moja tu kukusalimia, kwani nimepiga sana simu zako nimeona haupokei, nije nikusalimie mwenyewe. Sasa kwa upande wa pili tukirudi tena kule kule, Bi Mariam akawa anafukiwa vibaya mno na huyu dogo janja hapa. Ila Mariam akamwambia hivi, sikiliza, wewe bado hujakuwa, si unaelekea kuwa mama, basi haya yote utaelewa jinsi ya kumlinda mtoto wako, kwani kwa sasa unaongea kwa sababu hauelewi chochote kile. Kisha akatokea mwanae yule Basma na kumchukua, akamwambia bibi, naweza kaondoka na ile begi. Ile bibi mtu akamwambia sawa, mjukuu wangu, wewe nenda nalo. Kisha akaamua sasa kuondoka pale nyumbani na kuelekea hotelini. Wakati anaelekea hotelini bana, ikabidi yule Mariam ampigie yule mama Fatima akamwambia kwamba sasa naelekea hotelini karibu na shule. Ile jambo lile lilimfurahisha sana ule mtoto, kwani anaelekea sasa kukaa hotelini. Lakini kwa upande tena wa pili, yule bibie tena akambidi ampigie yule mwandishi wa habari kwamba sasa hivi naenda kuishi hotelini, basi atamtumia taarifa zote na anakwenda kuishi hotelini. Lakini katika ofisi ya yule mheshimiwa, yule mwandishi wa habari Amir, atokea yule mama na kuanza kufanya vurugu, ila tu aliita Amir mara moja na bosi wake. Katika kumuita akamwacha yule bibie pale ofisini. Katika yule bibie bana, akabidi aende kagua ile kompyuta. Kagua ile kompyuta akakutana na taarifa zote ni wapi alipoenda bibie Mariam na mtoto wake. Kwa upande wa pili yule Amir akapewa kazi aifanye kwenye ile. Anarudi ofisini kwake anakuta sasa mambo yote hadharani, inabidi sasa ampigie huyu mama na kumwambia kama yupo karibu na Bi Mariam amfuate. Sasa kati anapiga piga simu na mwisho siku akampigia na huyu bibie mara kumwambia kwamba kishanuka, ishajulikana ni wapi unapoishi. Ile Bi Mariam akamwambia sawa, hamna shida, basi acha na mimi nijiandae niondoke. Yule bwana mkubwa wakati yuko kwenye foleni alipata kuona ajali kubwa ya Bi Fatima, alikuwa amempigia simu amepata ajali. Kwa upande wa pili sasa yule mfanyakazi pale alikuwa anaongea na huyu dada hapa, akamwambia sasa usitoe taarifa zangu zote. Huyu bibi alikuwa anasikia yale yote. Bibi huyu Mariam alivyosikia akaona basi hapa haina bidi kulaza damu, ikabidi waondoke. Huyu bibi alianza sasa kufanya fujo pale hotelini baada ya kukosa majibu mazuri. Akaanza kufanya fujo, kupiga piga kila mlango, kila mlango, kiki kiki kiki. Mariam, Mariam uko wapi? Mariam, Mariam. Fungua fungua, ila mwisho wa siku akaenda akapaka kwenye chumba ambacho Mariam tayari ameshaondoka. Mariam akapata upenyo na kusepa pale hotelini. Ikabidi sasa aende kwa yule Mama Fatima. Kufika kwa Mama Fatima, gonga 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 gonga, kimya. Ikabidi ampigie yule mwandishi wa habari, mwandishi wa habari akamwambia hivi, Fatima unayemtafuta hayupo, amepata ajali. Kisha wawili wale wakabidi waondoke.